From the beginning tunakuonya kama unatazama video hii usiku ukiwa mwenyewe, tena ukiwa umezima taa, kwa ushauri wetu tunakupa sekunde 3 ukawashe taa yako. 1, 2, 3. Bado upo? Sawa, jiandae. Video hii ilipostiwa na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina la Real Saya. Video hiyo ilimuonesha kijana huyo ambaye anajulikana kwa jina la Real Saya alikuwa akibishana na jini ambalo alilikuta katika jumba bovu moja ambalo liliachwa kwa muda mrefu. Watch.
بس بس لهون. ما راح اقرب اكثر. الله اكبر. انت متجوز يا ملهوز يا شلهوز؟ انت متجوز؟ طلع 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 طلع. انت بني ادم طبيعي ساحر؟ انت جن؟ زي ما يعني انت ايش؟ شو انت؟ ايش؟ انا من العالم الذي اعرفه. اي عالم؟ لا يعني العالم البشري؟ انت من العالم البشري؟
Video hiyo ilimuonesha kijana huyo akibishana na kiumbe huyo. Kiukweli sio siri, kiumbe huyo anatisha. Kijana huyo alipoposti video hiyo katika mtandao wa TikTok alipokea maoni tofauti tofauti kutoka kwa watazamaji wake. Kuna wengine wao walisema kwamba ni gorila, na kuna wengine wakakanusha wakasema kwamba kama ni gorila hiyo akili ya kujifunika shuka katoa wapi, itakuwa ni jini. Na kuna wengine wakasema kwamba sio jini bali ni mtu tu kavaa. Je, kwa upande wako unahisi ni gorila, ni jini ama ni mtu tu ameamua kuvaa kinyago cha namna hiyo? Video hiyo ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina JJPD Production. Kijana huyo alisema kwamba siku hiyo alikuwa akisikia kelele za ajabu zinazotoka katika nyumba ya jirani yake. Ghafla alipotoka nje akakutana na kiumbe huyu. Watch. Video hiyo ilimuonesha kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatisha hakuna mfano. Ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni jini, mara kwa upande mwingine unaweza kusema ni zombi, kwa upande mwingine unaweza kusema ni mtu kaingiliwa na mapepo. Lakini kijana yule alipoiposti video ile, kuna watu wengi wao walikuja na maoni tofauti tofauti. Wengine wakasema kwamba huenda huyo ni jini, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo imeeditiwa ama kijana huyo alifanikiwa kunasa jini la kweli? Unaweza kutembelea katika channel yake ya TikTok inayojulikana kwa jina JJPD Production. Video hiyo tuliikuta katika mtandao wa YouTube ilimuonesha kijana mmoja ambaye alikuwa akitafutwa na kiumbe wa ajabu, na kijana huyo ndiye alifanikiwa kurekodi tukio zima. Ilimuonesha kiumbe huyo alikuwa hana uwezo wa kuona, lakini alikuwa anatumia hisia kali.
Je, unamfahamu kiumbe huyo? Kiukweli kiumbe huyo hajulikani. Unaweza kusema ni binadamu, lakini je, kama ni binadamu kwa nini anamtafuta binadamu huyo kwa hali na mali? Je, kiumbe huyo ni jini, ni zombi ama ni zimwi? Tuambie hapo kwenye comment, maana kuna maoni tofauti yaliyotokea kwenye video hiyo. Kuna watu wengine wao walisema kwamba huenda ni zimwi, na kuna wengine wao wakasema kwamba hao ni binadamu wanaokula nyama za watu kama wale walioigiza kwenye movie ya Wrong Turn, na kuna wengine wao wakasema kwamba huyo ni jini. Tuambie na wewe unahisi ni kiumbe wa namna gani huyo? Video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera ilionyesha kulikuwa kuna mabinti watatu waliokuwa wanacheza nyakati za usiku. Mara ghafla mmoja wao akasema amehisi ameguswa na kitu hivi. Ghafla wa pili naye akaanza kunyanyuliwa kimaajabu. Je, kama ingekuwa ni wewe hali hiyo imekutokea ungefanyaje? Je, ungekimbia ama ungeenda kumsaidia ndugu yako? Video hiyo ilipopostiwa, kuna baadhi ya watu wao walikuja na maoni tofauti, wakasema kwamba kweli yule ni jini alifanikiwa kumnyanyua mtoto yule, na kuna wengine wao wakasema kwamba video ile huenda imeeditiwa. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Je, video hiyo imeeditiwa ama ni jini kweli limefanikiwa kumnyanyua mtoto yule? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification na kushare na wana. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.